Mtazamaji wa TV ya Safisha Rada TV, tuko hapa maeneo ya Githure. Wakaaji wa hapa wataniambia kama nimetamka vizuri Githure. So tuko hii maeneo, tumekuja kaa tumechelewa kidogo, lakini kuna ajali imefanyika hii maeneo hapa. Lakini nisipoendelea, kuna mkaaji wa hapa ambaye alishuhudia na macho yake mawili nini kilichotokea, nini kilichofanyika. Nitamuita hapa hivi akuje kutuelezea ni nini kilifanyika. Mkaaji wa hapa kwa majina ni nani?
Kwa majina mimi naitwa, nisalimie kwanza. Huku kwetu tunapenda salamu, huku kunaitwa Githire.
Githure. Oh, so nimetamka vizuri.
Githire. Uko tu sawa Githire.
Okay.
Sasa mimi najua chenye kimefanyika hapa. Mimi nimeshuhudia kila kitu chenye kimefanyika hapa, hata nina hapa chini. Kama sijui kama nimejitambulisha, mimi wananijua kama Innocent. Mtu mpole tu mwenye hana mambo mingi.
Innocent.
Sasa ni hapa chini kwa ile yenye inakuanga na hapa ya kuenda Githire town alafu kuleta watu na huku wakitoka soko. Sasa kulikuwa ni gari mbili. Gari moja ni gari ya ubebi wa mwingi. Unaona?
Gari ya ubebi ya mwingi.
Hiyo ni zile gari zenye hizo ni zile gari zenye zinabebanga watu.
Oh, inaitwa hivyo.
Alafu watu wanalipa.
Oh, okay.
Hizo sasa hizo gari zinabebanga watu, watu wanalipa. Hiyo ingine sasa ilikuwa ni kiroli. Kiroli zile za kubeba mawe hivyo hivyo nini mamizigo. Unaona kiroli? Sasa gari ya ubebi wa mwingi na kiroli. Sasa hiki kadogo kalikuwa ni kanisa, unaona? Sasa huyu dereva wa kiroli alikuwa anataka kuovertake. Unaona? Sasa akienda kuovertake hivi, nako kanisa ni kama kalikuwa kanakazana mwendo sana. Kumbe nao mbele sasa unaona huyu wa kiroli ana overtake, nao mbele kuna kengine kanakuja, utu twa miraa. Tunakuja mbio. Sasa huyu wa kiroli akaona acha ondokee kamera, asifanye nini? Asifanye ajali. Sasa kumbe ametoka kwa jongori akaingia kwa jongo melie. Anapotelea ajali akapata ingine. Kwa sababu sasa venye ameenda kupenya hivi, kumbe naye wa Nissan amepelekana na yeye hivi.
Ingine.
Sasa zimegongana kiongo kwa kiongo. Yaani kichwa kwa kichwa. Pu! Unaona? Oh, ninatoka. Yaani sasa zikagongana kichwa kwa kichwa, nimesikia ku ni kama ngota, ngota kwa ngota. Kumefanyika ajali mbaya sana hapa.
Okay, so umeelezea ni nini kilichofanyika.
Ni hiyo ajali.
Swali ya watazamaji wangependa kujua. Kulikuwa na majeruhi wowote? Kuna mtu wale waliumia, mwenye alipoteza maisha?
Oh, kuhusiana na hilo, watu wengi sana wameumia. Kuna watu kadhaa ambao wameumia. Juu kama huyo dereva huyo kwanza huyo dereva wa gari ya ubebi wa mwingi. Huyo ameumia vibaya sana. Sasa nasikia anaongezewa nini? Anaongezewa kamasi na nini na maji kwa mwili. Sasa tunashukuru Mungu sana kwa sababu hakuna mtu amekufa isipokuwa polisi mmoja na wakolino wawili. Hao ndio wamekufa.
Umesema, hebu rudia rudia ili watazamaji waweze kuelewa. Umesema nini?
Ndio nasema kwa sasa, kwa saa hii tunashukuru Mungu sana kwa sababu hata kama kuna watu wameumia, tunamshukuru Mungu kwa sababu hakuna mtu amekufa isipokuwa askari mmoja na wakolino wawili.
Mtazamaji, askari na wakorino, kwani sio watu?
Hiyo ndio imefanyika. Ai, na yenyewe ni watu. Hii ni sawa.